Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala abdihi almustafa Muhammadi sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tunaendelea na darasa letu hili na tukiwa na mkarara wetu unaoitwa Taisiru Fiqhil Mawarithi, kuwepesisha ufahamu wa kimirathi. Na leo tunaondokea babu mirathi aljaddi ma'al ikhwa, mlango ambao utakuwa unatuwekea wazi mirathi ya babu pamoja na mandugu wa maiti. Mirathu aljaddi ma'al ikhwa, mirathi ya babu pamoja na mandugu wa maiti. Ikumbukwe kwamba darasa zote tulizopita na mifano yote tuliyotoa hatukuwahi kutoa mfano wa babu pamoja na ndugu, ila ilikuwa inakuja baba pamoja na mandugu wa maiti, ambapo mandugu wanazuiliwa moja kwa moja. Lakini leo tuna mlango mahususi unaohusiana na babu kurithi pamoja na mandugu wa maiti. Almaqsudu biljaddi huna, makusudio kwa babu hapa, huwa aljaddu sahihu, huyo ni babu sahihi, abul abi, baba yake baba. Babu tunayemkusudia hapa ni babu mzaa baba, sio babu mzaa mama. Babu mzaa mama ni jaddun fasidun, anamshukia maiti kwa sababu ya mwanamke, yeye ni jaddun fasid. Tunayemkusudia hapa ni aljaddu sahihu, naye ni babu mzaa baba. Walmaqsudu bil ikhwa, na makusudio kwa wale ikhwa huna hapa, humul ikhwatu al-ashiqau, hao ni makaka wa baba mmoja mama mmoja, au liabin, au makaka wa kwa baba mmoja. Ama al-ikhwatu li ummi, ama makaka wa kwa mama mmoja, wa abnau al-ikhwati, na watoto wa makaka, fayaskutuna biljaddi, wataanguka hawa kwa kuwepo babu, ittifaqan, kwa itifaki ya wanazuoni wote. Tunalolizungumza ni babu mzaa baba kurithi pamoja na mandugu wa maiti wa baba mmoja mama mmoja au wa kwa baba mmoja. Tumefahamiana eh? Ama mandugu wa kwa mama kwa kuwepo babu hawapati moja kwa moja, kwa sababu ili mandugu wa kwa mama warithi, iwe ni masuala ya kalala, na kalala ni mtu asiye baba wala babu kwenda ya juu. Tumefahamiana eh? Na kwa chini hana mtoto mwanamme wala mwanamke, mjukuu mwanamme wala mwanamke wala mjukuu mwanamke wa mtoto wake mwanamme hana, huyo ndo huitwa kalala. Sasa mandugu wa kwa mama kuwepo kwa babu wao wanaanguka. Tumefahamiana eh? Lakini wa abnaul ikhwa, na watoto wa makaka sawa wale wa baba mmoja mama mmoja au makaka wa kwa baba mmoja, kuwepo kwa babu wao wanafanya nini? Wanaanguka. Tunalolizungumzia mababa zao kurithi pamoja na nani? Na babu. Kauli rajih, kauli yenye uzito, watarithi pamoja na babu yao, kwa kuzingatia babu si sawa na baba. Umefahamiana eh? Kwa hiyo hao wataanguka mandugu wa kwa mama, ima watoto wa makaka baba mmoja mama mmoja, wa kwa baba mmoja, fayaskutuna biljaddi ittifaqan, wao wataanguka kwa kuwepo babu kwa itifaki ya wanazuoni wote.
Nifahamiana vizuri hapa. Halatu mirathi aljaddi ma alikhwa, hali za mirathi ya babu anapokuwepo na mandugu wa maiti wa baba mmoja mama mmoja au mandugu wa kwa baba mmoja. Alhalatu alula, hali ya kwanza, alla yujada ma aljaddi wal ikhwati, ni kuto kupatikana pamoja na babu na wale mandugu wa maiti, ashabu furudhin, kupatikana watu wa mafungu. Hii ni hali ya kwanza. Fa inda idhin, muda huo, yukhayyaru aljaddu, atakhiarishwa babu baina shay'aini, kati ya vitu viwili. Atakhiarishwa babu kati ya vitu vingapi? Viwili. Almukasamatu, achukue kwa njia ya kugawana na mandugu, wa thuluthu jamii almali, na thuluthu jamii almali, ndo vitu viwili vyenyewe hivi. Fa ayyuhuma kana, yoyote itakayokuwa ahadha lahu, ndiyo yenye hadhi kwake yeye, kwamba itampa fungu kubwa, akhadhahu, atachukua kwa hali hiyo, kwamba ikiwa yule babu kugawana na mandugu ndiko kutakakompa hisa kubwa, atachukua kwa njia ya mukasama, na ikiwa kuchukua kwa thuluthi jamii mali ndiyo itakayompa kingi kuliko mukasama, atachukua kwa njia ya thuluthu jamii mali. Tumefahamiana eh? Walmukasamatu, na ile kugawana babu pamoja na mandugu, ahadhu lahu, ndiko kwenye hadhi kwake yeye, ma lam yablughu adadu likhwati, muda wa kuwa haijafikilia idadi ya makaka, mithlai ljaddi, mifano miwili ya nani? Ya babu. Muda wa kuwa mandugu wa maiti hawajafikilia mifano miwili ya babu, basi babu hapo kuchukua kwa mukasama itampa hisa kubwa kuliko kuchukua kwa nini? Thuluthu jamii mali. Tumefahamiana eh? Hiyo ni hali ya kwanza, pale ambapo babu atakuwa pamoja na mandugu wa maiti na pakawa hapana mwenye fungu. Muda huo anakhiarishwa babu kuchukua kati ya vitu viwili, ima achukue kwa mukasama, ima achukue kwa thuluthi ya mali yote. Na ile hali itakayompa kingi basi ndiyo atakaochukua kwa hali hiyo. Ikiwa mukasama itakuwa ndiyo ahadhu lahu, itampa fungu kubwa, yeye atachukua kwa hali hiyo. Ikiwa thuluthu jamii mali ndiyo ahadhu lahu, atachukua kwa hiyo, ndiyo itakampa sehemu kubwa, atachukua kwa hiyo. Sasa hapa tunaambiwa wal mukasamatu, na ile babu kugawana na mandugu, ahadhu lahu, itakuwa ndiyo yenye thamani kwake yeye, ma lam yablugh adadu likhwati, muda wa kuwa haijafikilia idadi ya makaka, mithlai ljaddi, mifano miwili ya nani? Ya babu. Sasa wa fi halati alqismati, na katika hali zile za kugawana yule babu na mandugu. Wa fi halati alqismati, na katika hali za yule babu kugawana na mandugu wa maiti, yutabaru aljaddu ma alikhwati, atazingatiwa babu pamoja na wale mandugu wa maiti wanaume, wal akhawati, na wale mandugu wa maiti wanawake, au ma'al akhawati, au pamoja na wale madada fakatu, basi wako aina moja tu, hawakuwa waume na wake. Ka akhi minhum, ni kama kaka yao, fi sahami, katika kupata hisa.
Tumefahamiana? Katika hali ya kugawana babu na mandugu, huzingatiwa babu ni kama kaka kwa wale tu, wakiwa wanaume na wanawake au wanawake watupu, anazingatiwa ni kama kaka yao katika kupata hisa. Kama wao wako sita, yeye atakuwa wa saba. Kama wako wanaume na wanawake, yeye atahesabiwa naye ni kama kaka. Wakipata hisa mbili mbili, naye mbili mbili, moja moja, naye moja moja. Tumefahamiana? Kwa hiyo fayakhudhu mahum, atachukua babu pamoja na wale mandugu wale, wakati hapana mwenye fungu na wako chini ya mifano miwili ya babu. Lidhakari mithlu hadhi lunthayaini, kwa yule mwanamume mmoja sawa sawa na fungu moja kwa wanawake wawili. Kwa maana babu atahesabiwa vichwa viwili kama wale makaka. Wa huwa kadhalika mithlu al-akhi fi al-hukmi, na huyo katika hali kama hiyo ya mukasama, mithlu al-akhi atakuwa ni mfano wa kaka fi al-hukmi, katika hukumu. Kivipi? Fatutabaru al-ukhtu mahu, atazingatiwa dada wa maiti pamoja na kuwepo babu, asabatan bil ghairi, atazingatiwa ukhtu ni asabatu maanini maal ghairi, ni kama kuwepo akhun wa ukhtu. Tumefahamiana? Ni sawa babu jaddun wa ukhtun ni sawa sawa na akhun wa ukhtu. Kwa hiyo fatutabaru al-ukhtu, atazingatiwa yule dada maahu pamoja na babu. Fatutabaru al-ukhtu, atazingatiwa yule dada maahu pamoja na babu, asabatan bil ghairi, atazingatiwa kuwa ni asaba bil ghairi. Walakinahu yukhalifu al-akha, lakini babu atatofautiana na kaka fi hukmi hajibil ummi, katika hukumu ya kumzuia nani? Mama. Walakinahu, lakini yeye babu yukhalifu al-akha, atatofautiana na kaka wa maiti fi hukmi hajibil ummi, katika hukumu ya kumzuia nani? Mama. Mandugu watamshusha nafasi ya juu mama. Tumefahamiana? Wakiwa wengi, au sio? Watamwondosha kwenye thuluthi wampeleke kwenye nini? Sudusi. Lakini akiwepo ummu na jaddu, jaddu hamshushi nani? Ehe, ndo tunaambiwa hapa fa akhawani, makaka wawili, fa akthara, na zaidi ya wawili, yahajibuna al-umma min athuluthi, watamzuia mama kutokana na fungu la thuluthi ila sulusi, wampeleke kwenye fungu dogo sulusi, kama takadam, kama ilivyokwisha kutangulia. Wala yuaddu aljaddu ala al-ummi, wala hahesabiwi babu juu ya yule mama akhan, kuwa ni nani? Ni kaka. Tumefahamiana eh? Kwenye hukumu ya kumzuia mama hahesabiwi kama ni kaka, kwamba labda atamtoa kwenye fungu lile la thuluthi. Makaka wakiwa ni wengi watamuondosha. Bal taakhudhu thuluth almali mahu, bali yule mama atachukua thuluthi ya mali yote pamoja na nani? Babu, yani pamoja na kuwepo babu. Kwa maana mtu kafa kaacha mama yake na nani? Babu yake. Tumefahamiana? Basi mama atachukua thuluth, babu atachukua nini? Sehemu mbili, au sio? Lakini angelikuwepo ummu na akhu, mama angelichukua nini? Sudus nini? Angele kaka zaidi ya mmoja, mama angelichukua nini? Sudus, ambayo ni moja na mafungu matano, wakachukua makaka wengi. Watakunu almukasamatu Tunamalizia hapa. Na inakuwa ile kugawana babu pamoja na mandugu wa maiti, ahadha liljaddi, ndiyo yenye kumpa fungu kubwa, yani yenye hadhi kwa babu, fi khamsin suwari talia, fi khamsi suwari talia, katika mifano mitano ifuatayo. Tumefahamiana eh? Ile tuliambiwa mandugu wawe chini ya mifano miwili ya babu, ndo tunaambiwa watakunu almukasamatu, na inakuwa yule babu kugawana na mandugu wa maiti, ahadha liljaddi, ndiko kwenye hadhi thamani kwa babu, fi khamsi suwarin, katika mifano mingapi? Mitano. Hatalia ifuatayo. Mfano wa kwanza, mata anjaddin, amekufa mtu akaacha nani? Babu wa ukhti shakika, na dada baba mmoja mama mmoja. Sura yake ndo hiyo inayoonekana. Babu anahesabiwa ni vichwa vingapi? Viwili. Ukhti shakika ni kichwa kimoja. Kwa hiyo panahesabiwa ni pana asaba bil khairi, eh? Kwa hiyo mali itagaiwa sehemu tatu, babu atachukua mbili, ukhtu shakika atachukua moja. Kwa hapo babu kachukua kwa mukasama, na mukasama tumeambiwa kwa yule babu atazingatiwa ni kama kaka wa yule dada ya baba mmoja au wa baba mmoja mama mmoja. Kwa hiyo faljaddu huna, babu hapa kad akhadha thuluthai mali, amechukua thuluthi mbili za nini? Bil mukasama, kwa sababu ya kugawana na dada wa maiti. Tumefahamiana? Mfano wa pili ulio chini ya mifano miwili ya babu, mata anjaddin, kafa mtu akamwacha babu wa ukhtaini li abi, na mandugu wawili wako baba mmoja. Mfano wake ndio huo tunauona, jaddun na ukhtaini li abi. Mandugu hapa wako chini ya mifano miwili ya babu, ina maana wako sawa na mfano mmoja. Tumefahamiana eh? Wako sawa na nini? Sasa na kuwepo kwa kaka, maana yake hapo. Huku alikuwa mandugu, ndugu yuko nusu, tumefahamiana, au yuko robo, yuko robo ya mifano miwili ya nani? Yuko nusu, yuko robo ya mifano miwili ya babu. Hapa mandugu wako nusu ya mifano miwili ya nani? Ya babu. Kwa hiyo babu atachukua mafungu mawili, vichwa viwili, na ukhtaini liabi watachukua mafungu mawili vile vile, kwamba wao wana moja moja. Kwa hiyo wahuna hasala aljaddu nisfa almali, na hapa babu kwa njia ya kugawana yeye amepata nusu ya nini? Ya mali, kwa sababu hiyo ya kugawana. Mfano wa tatu ulio chini ya mifano miwili ya babu, mata anjaddin, kafa mtu akamwacha babu, wa thalathi akhawati, na mandugu wangapi? Watatu, li abin, wa kwa baba, ambao bado wako chini ya mifano miwili ya babu, wako sawa na mfano mmoja na nusu wa nani? Wa babu. Na sura yake ni hiyo, jaddun atahesabiwa vichwa viwili na akhawatu li abi watahesabiwa vichwa vitatu. Kwa hiyo asli masala itakuwa ni ngapi? Ni tano kwa mukasama. Babu atakuwa na mafungu mawili na akhawatu li abi watakuwa na fungu moja moja. Kwa hiyo fi hadhihi surati, na katika mfano kama huu, akhadha aljaddu khumusai almali, babu amechukua khumusi mbili za nini? Wa huwa aktharu min athuluthi, na khumusi mbili hizo za mali ni zaidi ya thuluthi. Kwa hiyo angelichukua kwa thuluthi angelipata kichache kuliko kuchukua kwa nini? Mukasama. Mfano wa nne ulio chini ya mifano miwili ya babu, mata, amekufa mtu an jaddin wa akhi shaqiqin, akamwacha babu na kaka baba mmoja mama mmoja, ambapo tunamuona hapa ndugu yuko sawa na mfano mmoja wa nani?
Wa babu. Kwa hiyo bado kwa hapa babu achukue kwa mukasama, ndiyo itampa kingi kuliko kuchukua kwa thuluthi jamii mali. Na mfano ndo huo jaddun wa akhu, nguvu sawa hapo. Kwa hiyo aslu mala wote masaba, aslu masala itakuwa ni ngapi? Mbili. Liljaddi wahidun wa lilakhi shaqiq kadhalika. Wa huna, na kwa hapa mfano kama huu, aidan vile vile, akhadha nisfa almali, babu amechukua nusu ya nini? Ya mali, kasurati athania, kama ilivyo kwenye mfano wa pili. Kasurati thania, kama ilivyo kwenye mfano wa ngapi? Wa pili, babu alipokuwa na ukhtaini li abi. Na mwisho, mfano wetu wa mwisho katika sura tano ambazo babu akichukua kwa mukasama anapata kingi kuliko kuchukua kwa thuluthi jamii mali, wakati hapana mrathi mwenye fungu isipokuwa wao tu, babu na mandugu. Mata an jaddin wa akhin shaqiqin, kafa mtu akamwacha babu na kaka baba mmoja mama mmoja, wa ukhtin shaqiqa, na dada baba mmoja mama mmoja. Ina maana kaka wa baba mmoja na dada wa kwa mama mmoja baba mmoja hao, yani kaka wa kwa baba mmoja mama mmoja na dada wa kwa baba mmoja mama mmoja ni mfano mmoja na nusu wa nani? Wa babu. Kwa hiyo babu bado hapa akichukua kwa mukasama anapata kingi kuliko kuchukua kwa nini? Thuluthi jamii mali. Ama kwa upande wa mfano tunaomalizia hapo ni jaddu akhun shaqiq ukhtun shaqiqa. Babu ni vichwa viwili, akhun shaqiqa vichwa viwili, ukhtun shaqiqa kichwa kimoja, wote ni maswaba. Kwa hiyo mali itagaiwa mafungu mangapi? Matano. Babu mawili, akhun shaqiqa mawili, ukhtun shaqiqa moja, itachukua moja. Wa huna, na hapa tutaona akhadha aljaddu, atachukua babu khumusail mali, sehemu mbili za nini? Za mali. Aidan vile vile kasurati thalitha, kama ulivyo mfano wangapi? Watatu. Tanbih, amma idha balagha adadu al-ikhwa. Haya, hapo itakuwa tutaweka kwa sababu hiyo inaongozana na mbele. Kwa hiyo kwa leo hii tutaweka hapa na pakaririwe vizuri. Ikumbukwe kwamba tumeona hali ya kwanza ya babu anapokuwepo na mandugu wa maiti na pakawa hapana mwenye fungu, ni hali ya mukasama. Tumefahamiana eh? Kwamba yule babu anachukua kwa njia gani ya mukasama katika mifano mitano. Na inshallah tutakuja kuona ni wakati gani babu atachukua thuluthul mali na wakati gani hiyo thuluthul mali inakuwa sawa na mukasama. Kwa hiyo tutaweka bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam.